Diamond Platinumz Simba. Weekend hii ametrendi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kuna Young Africa sio na Famous na nini, ile live reality show yao ambayo inafanyika South Africa, iko Netflix na nini. Kwa hiyo kitu ambacho kilitrend ni Diamond kumkiss yule Fantana, yule dem yule. Yes, baada ya kumkiss na nini, vitu vikaenda viral sana. Tunaona kama comment za kina Zuchu, unaelewa? Zari akaja kuongea maneno yake na nini. Sasa mimi sitaki niende huko sana. Zari kuongea, Fantana kujibiana na nini, Mange Kimambi kuingilia, Zuchu kutoa comment yake baada ya kuulizwa na Romy Jones na nini. Okay. Nini ambacho nataka kuongelea leo? Nataka kuongelea Diamond kucreate. Kwanza niwaambieni watu, hiyo iliyofanyika it's script. Hiyo ni script. Zari kubishana na ule Fantana, Zari si kufanya nini kwenye, kama uliangalia ile reality show. Ile kwenye reality show ni script, ni kitu ambacho kimetengenezwa. Diamond kwenda kumkisi yule dada na nini, Zari alikuwa anajua. Hakuna kitu ambacho ni kigeni pale, kwa sababu ile ni script before ya kufanya ile kazi. Timisi wanakalishwa, wanaeleweshwa namna ya kufanya kazi ili kutrendisha na nini, watengeneze rumors kwenye reality show and stuff like that. Unaelewa? Kwa hiyo kile kitu ambacho kimefanyika kwenye ile reality show ni kitu ambacho Zari alikuwa anajua kitafanyika, Diamond alikuwa anajua, ule Fantana pia alikuwa anajua. Labda kitu ambacho kinaweza kikawa kigeni ni hiki baada ya kuanza kujibishana mitandaoni. Hicho ndio inawezekana kigeni. Unajua, ngoja niwaambieni, last week nilisema hapa, mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza attention, ana uwezo wa kufanya kiki ni Diamond. Niliwaambia Diamond siku hizi ametulia sana. Diamond siku hizi ameshakuwa CEO, amekuwa mkurugenzi wa media, amekuwa anaongoza watu wengi. Diamond amekuwa na majukumu mengi zaidi. Ana muziki lakini kaongezea vitu vingine, amekuwa mkurugenzi. Meeting nyingi lazima aende. Unaelewa vizuri? Anakaa kwenye vikao vingi sana. Kwa vitu vingi amevipunguza. Zamani Diamond alikuwa anaitwa mpaka Central. Diamond ana kila siku anatengeneza matukio daily. Kila wiki unaweza kukuta umeandika stories za Diamond kama 50. Yuko na huku, mara kafanya hiki, mara kafanya hiki, mara Diamond kafanya hiki, mara kamatwa Central, mara kafanya nini, mara kafanya, unaelewa? Yaani Diamond anaweza kaweka busy mwezi mzima yeye tu. Ni assignment kubwa sana kwa wasanii wa new generation. Sana, assignment kubwa sana kwa sababu mziki bila hivi vitu attention, hata kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido wakitaka kuachia album lazima wamponde mwenzake, lazima watengeneze attention ili watu wajue nini anataka kufanya. Unaelewa? Kwa attention ni kitu muhimu sana kwenye hii biashara ya muziki. Otherwise kama unafanya muziki for fun, sio biashara. Kwa hiyo Diamond ni mfalme, king, mfalme wa kiki. Diamond ni mfalme wa attention. Diamond ndio mfanyabiashara wa muziki. Anaelewa biashara nitakuwa kwenda vipi. Angalia alichokifanya. Alikuwa anajua kabisa lazima kitakuja kuleta mvurugano. Papa akagonganisha watu. Sasa hiyo ndo niliongea siku ile. Siku ile wiki iliyopita nilisema wadau wanalalamika game imepoa, game imelala, na inaamshwa na nani? Na wasanii. Wasanii wamepoa pia, hawana matukio kama zamani. Kipindi cha Alikiba na Diamond kwa matukio mengi sana. Sasa nikawaambia Diamond ameamua kupoa, ila Diamond akiamua kufanya attention ya jambo fulani patatulia, yani mtamzungumzia wiki nzima. Ona alichokifanya hicho. Na hicho kakifanya ni katika vitu 100 vya Diamond ambaye anaweza akavifanya, amefanya kimoja tu. Zari kaongea, huyo Fantana na wanabishana wao tu. Yeye ameshachokonoa tu, wenyewe wakaanza kubishana. Sasa hiyo ni moja ya njia ya kutangaza jambo lako. Unataka kuniambia baada ya hili tukio kuna mtu hajui kwamba kuna reality show inaendelea Young Famous in Africa? Young Famous in Africa, wale ile reality show ya Young Famous na nini nini. Unataka kuniambia kuna mtu hajui? Lazima mtu akisikia hiki atataka kujua, ni nani? Kuna nini? Kwa nini kafanya hiki? Kafanyia wapi? Sasa hiki kinaweza kaenda kumtengeneza Diamond akatrend Africa. Angalia ile walivyotengenezaga na Diana ile ya ame 30, nini, 31st, kwamba na miaka 31, 31st. Unaona ilivyo kiki, ilivyo trend ile. Sasa ametengeneza hiki pia kina trend Uganda, South Africa, Tanzania, Kenya, wapi. Unaelewa? Yeye amekitengeneza ikatulia kimya. So wasanii, hii game inahitaji kuchangamka. Hawa wasanii wataendelea kuwaficha sana. Unaweza ukatoa ngoma kali tu, ngoma kubwa tu, lakini hawa wasanii wakaja kutengeneza jambo dogo tu likafunika mpaka wimbo ambao umeutoa. Unaelewa?
Mimi nahisi huenda hii show ya Alikiba na nani na Ayra Starr ingekuwa inazungumziwa sana leo. Jana ingekuwa inazungumziwa sana, lakini lile jambo la Diamond, Zari na nani limekuja kuua kila kitu. Alikiba alifanya show kubwa sana, lakini hili tukio la Zari, Fantana na Diamond limekuja kuinyong'onyesha, limekuja kuizima, limekuja kuziba. Unaelewa? Limekuja kuziba hiyo show ya Alikiba na Ayra Starr ambayo ilikuwa ni show kali sana. Unaelewa? Hiyo ndio maana ya kutengeneza attention. Ya kutengeneza attention, unawahamisha watu kwenye reli, unawapeleka upande mwingine. Biashara. Hiyo ni biashara. Unaelewa? Hiyo ni biashara, huwezi kumlaumu Diamond, huwezi kumlaumu nani. Mtu anafanya biashara. Unaelewa? Kwa ametengeneza tukio ambalo kila mtu anamzungumzia. Yaani naamini hata hawa wasanii wenyewe, hata Alikiba, hata Harmonize, hata nani, anaangalia, sema katika hii scene mwamba kaua. Hata wenyewe watataka kujua nini hiki. Unaelewa? Yaani ametengeneza big, yani bonge la content, yani bonge la attention. Unajua Diamond amejiform yeye, kila anachofanya ni content. Ameshajitengeneza vile. Diamond kila anachofanya ni content. Maana yake ni kwamba kila anachofanya wewe utataka kukifuatilia na kujua. Watu wanataka kujua maisha ya mastaa wao. Mashabiki huko raia wanataka kujua lifestyle ya wasanii, ya mastaa. Kwa hiyo unapofanya jambo kila mtu anataka kujua, kwani umefanyia wapi, imekuwaje, imekuwaje, unaelewa vizuri? Utafuatilia, utazungumziwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond amefanya tukio ambalo kwanza hiyo reality show yao imekuwa kubwa tena. Unajua ya nyuma ile kama ilififia kidogo, lakini amekuja kutengeneza tukio ambalo limekuja kuiamsha tena, yani imeamka tena, kila mtu anataka kuifuatilia. Mimi nahisi watu wengi wameenda Netflix sana kuifuatilia hiyo reality show baada ya ile tukio. Kwa hiyo hilo ambalo limetokea ni script ambayo imetengenezwa. Msije mkahisi labda limetokea bahati mbaya. Hilo limetengenezwa ili watu wawe attention na hii kitu. Au sio bwana? Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Samiri. Leo ni recap na Mando na tukutane tena Jumatano. Stories za leo unazionaje? Toa comment yako chini hapo, alafu niambie unataka tufanyeje.